Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na welcome to my channel mazee. Hey. So uko hapo hivyo mtu wangu, alafu we ni kijana, we ni young turk. Unasema mazee life imekuchapa sana pale mtaa. Unauliza buda, nitafanya nini mazee? Nimejaribu everything possible, nimeshindwa. Nimeshindwa mazee, nimejaribu everything possible, nimeshindwa. Nitadu nini? Buda ndo nakwambia, eh? Kama umejaribu mtaa imekukataa, buda, eh? Vuka hata boda, enda hapa, jaribu hapo Tanzania, ama uvuke pia boda ujaribu hapo Uganda, buda, eh? Kuna watu nasikia wanaenda mpaka Sudan, eh? Kuna watu wameenda Egypt hapo, jaribu Egypt. Buda, Afrika ikikataa, no, ndo hiyo Lesotho, jaribu Lesotho kwenda kufundisha kizungu. Lesotho ikikataa, mtu wangu, eh? Vuka enda meditate hapo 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 Gulf. Tumejaza hivi watu Gulf, mtu wangu, hapo Saudi, eh? Watu wa Qatar, unasaka riziki mtu wangu, ukipenya ukipenya ukipenya, eh? Kakivunguka Taki, ingia Taki mtu wangu, jaribu, eh? Taki kikataa mtu, ndio hiyo Asia iko hapo. Kuna watu mpaka wako Vietnam buda, kuna watu mpaka wako Vietnam, watu wako Japan, China kusaka. Buda, mtaa imekushinda, usikae tu hapo, eh? Ndio hiyo UK hapo hivyo, Europe buda, Australia iko hapo, Canada iko hapo, ndio hii US pia hapa. Ukuje mtu wangu, tuokote madolari, tuokote madolari mtu wangu. Na unashangaa buda, nitakujaje hapo sasa, eh? Ndeza, sasa ndakujaje huko? Najua kukuja US ni ngumu mtu wangu, nitakujaje hiyo US? Buda nakwambia I got you. Eh? I got you. Unataka kuja US ama Canada? I got you mtu wangu. Eh? Eh? Enda kwa YouTube channel yangu mtu wangu, The Kenyan American Home. Kuja hapo mtu wangu, tujadiliane, nikujanjarushe mtu wangu, nikupatie namna vile unaweza penya US. Nikupatie ukiingia pale mtu wangu utapata na one of the things utapata nao ni story yangu. Nakwambia niliingiaga US na 500 ya Kenya punch. Yeah? Ati yule boy wakatwekera. Yeah. Aliingiaga US na kapunch mtu wangu. 500 na bado tuko. 500 na bado tuko. Uliingiaje US na 500 mtu wangu? Nimekupatia hapo story yangu vile niliingia US. Hey. Nikwambie mtu wangu, mimi nilikuja na student visa bila pesa. Yeah? Hey. Nilienda hiyo embassy na 15,000 Kenya shillings na imani na confidence mtu wangu, confidence inakaa kama milioni 20. Uliingiaje US mtu wangu? Niliingia US na imani. Ni favor ya God. Si ati nilikuanga na do. Unajua kuna watu wazee ukaanga hivi wanasema, ai buda, mimi ni US siwezi enda. Nilimalizia class 2. Na mimi nakwambia buda, usijali. Usijali mambo ya class 2. Huku uta succeed mtu wangu hata kama hukuingia hiyo class 2. Na kuna njia mingi sana mtu wangu. Eh? Hiyo visitor visa uhitaji, visitor visa utaitishwa degree. Eh? Buda, hautaitishwa degree kuja na visitor visa. Pia kuna visa zingine mtu wangu kama M1 visa, visa watu watumiagi. Unataka kuja hapa US kufanya umechanic, kuja na M1 visa. Unataka hapa US kuja kufanya carpentry, plumbing, yeah? Kufanya welding, buda, construction, hizo macourses manini, kuja na hapa na M1 visa. Buda, M1 visa ni gani hiyo? Kwa YouTube channel yangu mtu wangu nimekuchanua. Nimekwambia I got you, I got you bra. I got you man. I got you information. Hivi. Buda naambia, hey, ukitaka kuja shule mtu wangu nimekuchanua. Ma scholarship. Buda mi sina do, lakini naweza soma. Mi ni chopi sina do. Nakwambia ni sawa. Eh? Mtu wangu nikwambia hapa US ma scholarship zinarudishangwa mtu wangu na wheelbarrow. Hivi.
Ma scholarship zikirudishwa, billions of dollars zikirudishwa hivi na wheelbarrow. Kwa nini? Kwa sababu watu wataki kuapply ma scholarship. Watu hawana time ya kuapply ma scholarship. Watu wataki kuandika essay kusema kwa nini unipe hii scholarship. Na wewe buda una time. Wewe ni chopi, una hiyo time unaweza andika a compelling story upewe hiyo scholarship. Buda, nita go through aje mtu wangu kwa YouTube channel yangu? Nimekuchanua. Eh? Asema buda, kuna visa ingine inaitwa J1 visa. Hiyo sijaisikia, hiyo ni gani? Kuna J1 visa mtu wangu iko na programs 14, 14 programs mtu wangu. Each of them ni different visa. Unaweza kuja US kupiga internship, unaweza kuja US kufundisha, unaweza kuja US kufanya masummer camp, unaweza kuja US kufanya summer travel, unaweza kuja US mtu wangu kama udijo, unaweza kama daktari, kama profesa. Unaweza kuja US mtu wangu hata kama uko high school na J1 visa. Buda. Yeah? J1 visa bado ndio iko na au pair. Ukienda kwa country iko eligible kufanyia au pair kama South Africa mtu wangu, unaweza kuja US. Buda. Hey! Nikwambia mtu wangu ni hapa hiyo YouTube channel yangu nimekuongea, nakwambia kuna visa kama 185 zinaweza kukuleta US. Kwa zile za Buda, lakini nimesikia ukisema hiyo kivisitor visa mtu wangu na sina mtu najua. Nitaingiaje hapo Mayolo? Sijui mtu US. Sina mtu, sina yeye, nakwambia Buda. Eh? Eh. Ukienda kwa channel kangu kanaitwa TikTok, nimekuwekea hapo ma conference mtu wangu. Enda ununue ka conference, uko na ngiri mbili tatu, ngiri tatu hivyo. Enda uchukue conference moja ya ngiri tatu mtu wangu, ukuje urudi hapa YouTube, nimekufundisha jinsi ya kujaza hiyo DS160 mtu wangu, ukuje US na ki conference. Na you don't need to book anything. Utaenda tu pale mtu wangu embassy na conference, na kupatia mpaka vile utaenda mtu wangu. Na kupatia example vile unaweza make story yako. Ufike Mayolo. Ati ai we buda, lakini watu wa US mtu wangu hawasaidiagi watu. Mimi nimekusaidia mtu wangu. Na ukifika hapo YouTube stop over mtu wangu, angalia ma comments. Yeah? Angalia ma testimony. Ziko mingi. Ziko mingi. Yeah? Buda unataka kwenda Canada. Nimekuchorea step 1 to the end. Kuanza ku create account ya pale IRCC, kuweka nini application na kujaza application yako ya Canada mtu wangu bure. Free of charge. My people shout free. Eh? You got to say free. Talk about free. Yeah? And you over land and sea Buddha, free of charge. Ile kitu tu inahitajika mtu wangu, nipige subscribe, nipige like, nipige comment, alafu ingie pale mtu wangu ujinice. Tupatane hapa US. Ukuje mtu wangu tuchune madolari. Yeah? Ama mkuona nikizichuna tukianza. Hii mti inaweza kuwa yako pia. Hii mti money tree hapa inaweza pewa mtu wangu, unaona? Hizi ni madola mtu wangu, zitalipuka very soon. Kajua kakitokea. Buda, lakini YouTube channel yangu nimekuchanua man. Nimekuchanua ile mbaya buda. Kutafuta mtu ako na content na information, content iko. Na ni content legit. Na kutuma na kupatia content alafu wewe unaenda unaji bana. Juu pia usiniamini sana, ni poa unapiga due diligence yako, unapiga, una confirm, una make sure vile nimekuambia ndivyo iko. Juu nimekupatia hizo ma website uende uconfirm wewe mwenyewe. Hizo ma authorized websites. Juu musemaga mtu wangu kitu nilifundishwa shule. Ukisema kitu make sure ume back it up na an authorized source. Hey, work visas. Mtu wangu DV lottery, kutaka kuleta familia, kutaka kuleta mother, akina sis, mabro, ukitaka mtu wangu, ukitaka kuleta your wife, ma step kids wao wote, nimekupigia mzee mchoro. YouTube channel yangu The Kenyan American Home.
Buda, tupatane hapo. Fiti man, fresh. Yeah, the Kenyan American Home.